Wakati Zelensky anaondoka nyumbani kwake Kiev kwenda Marekani leo, URUSI alikuwa anainyeshea, nitumie neno anainyeshea Kiev na drone 500. Sijui nimeeleweka? Yaani ujamaa anachomoka, anajua ameacha msala. Kwa nini? Kuna maafisa wawili wa URUSI waliuawa ndani ya Moscow kwa kutegeshewa mabomu kwenye magari. Najua mnajua mchezo wa Zelensky sasa hivi. Vita katika uwanja wa mapambano ameshindwa. Sasa kazi yake ni kulipa watu na kwenda kuua maafisa wa kijeshi wa URUSI. Hiyo wala haisaidii. Hiyo ni kama kuwaongezea chaji Warusi kwenye kile wanachotaka kukifanya. Sasa ndugu zangu, hii vita ya URUSI na Ukraine haitaisha nje ya wanachokitaka Warusi. Yaani inatakiwa hiyo iingie kwenye vichwa vyenu na muishi nayo kwamba hii vita lazima iishe wanavyotaka Warusi, kwa sababu wana faida zote unazozijua wewe, battlefield advantage, economic advantage, yani wana faida zote. Ni shida gani Warusi wanayo sasa hivi? Uchumi wao unayumba, kwenye uwanja wa mapambano wanayumba. Yani ni namna gani Putin atashindwa kupata anachokitaka? Ulaya na Marekani uhusiano wao ukoje? Yani mpaka sasa hivi wanazuiana. Yani mpaka sasa hivi eti baadhi ya maafisa wa Ulaya hawaruhusiwi kwenda Marekani. Yani level ya uhusiano wa Ulaya na Marekani inakupa picha ni namna gani URUSI wamefanikiwa katika hii vita. Manake kama mabwana wangekuwa bado wanazungumza lugha moja, kweli URUSI angekuwa ana kazi kuishinda hii vita. Kabla Zelensky hajafika kwa Trump, Putin tayari ameshaongea na Trump. Wewe unafikiri Trump na Putin waliongea nini mpaka Trump anakuja kwenye vyombo vya habari anasema Warusi wanataka Ukraine ifanikiwe, Warusi wanataka kuijenga Ukraine. Putin want to provide electricity in Ukraine. Niliwaambia hii vita ikiisha, atakayeijenga Ukraine ni URUSI mwenyewe. Haya maneno sijawahi kusema.
President Putin, did you discuss what responsibility Russia will have for any kind of reconstruction of Ukraine post an agreement?
I did. I did. They're going to be helping. Russia's going to be helping. Russia wants to see Ukraine succeed. Once, it sounds a little strange, but I was explaining to the president, President Putin was very generous in his feeling toward Ukraine succeeding, including supplying energy, electricity, and other things at very low prices. So a lot of good things came out of that call today. But they were in the works for 2 weeks with Steve and with Jared and Marco and everybody.
Sasa Trump anajichekesha nini kwa kusema kwamba eti Putin anataka kuijenga Ukraine? Walichokifanya watu wa Ulaya na Marekani ilikuwa ni kamari, na ilikuwa ni kamari hatari kuliko kamari zote ambazo Marekani na Ulaya wamewahi kuzifanya. Akili ya Marekani na Ulaya kwamba vita walizopigana Iraq, Libya, Syria, zile zilikuwa ni vita. Kumbe ni sawasawa na Yanga au Simba icheze na timu ya daraja la tatu, daraja la pili, ikaipiga goli 8, goli 9, Simba au Yanga ikajiona ina akili sana. Sasa Simba au Yanga ikasema hasa nataka kucheza na kina Zamalek. Lazima utengeneze mfano kama huo kwamba Ulaya na Marekani kukubali kuingia vitani na URUSI. Ukraine na URUSI ni URUSI na Marekani na Ulaya. Scriptwriter mkuu wa taifa la Ukraine ambaye ni Jeffrey Sachs, kama mnamjua huyu mzee, watu ambao wanafuatilia mambo ya kimataifa wanamjua huyu mzee, alisema wazi, aliwaambia wa Ukraine wazi, achaneni na kuisikiliza Marekani. Marekani sio taifa zuri. Kumbuka huyu alikuwa anawaambia alikuwa anawapa huu ushauri ni Marekani, Jeffrey Sachs, ambaye alihusika katika kudraft ni namna gani taifa la Ukraine litajiendesha baada ya Soviet kuvunjika mwaka 1990. Jeffrey Sachs aliwashauri Ukraine akawaambia, wacheni kufuata kila anachokuambia Marekani, kwa sababu alikuwa anajua taifa lake lilivyo. Kwa sababu Zelensky ana akili za Baba Levo. Zelensky akawasikiliza wa Marekani. Sasa atawasikiliza wa Marekani tena, na huku wa Marekani wakipewa oda na Putin. Yeye haelewi kwamba oda atakayokuwa anapewa na Trump inatoka Moscow. Yeye haelewi, Yeye anafikiri oda anayopewa na Trump ni ya Trump. Vita iliisha siku nyingi sana. Hii vita ilipiganwa miezi 3 tu. Huu ucheleweshaji wa miaka yote hii Ilikuwa ni kamari tu ambayo wazungu walikuwa hawaamini kama kweli wameshindwa. Sasa kwa sababu wameshaamini, inabidi Putin sasa akabidhiwe Ukraine aijenge anavyotaka. Unavyomsikia Trump anakuambia Putin want Ukraine to succeed. Shamba alilojikatia Urusi haliwezi kurudi katika makubaliano ya kwenye daftari, haliwezi kurudi kwenye makubaliano ya kalamu na karatasi. Hicho kitu Warusi hawafanyagi. Tabia ya Warusi ni tabia moja mbaya sana. Wakishamwaga damu, ardhi walioichukua ni mali yao, wameshajiapisha na vizazi vyao. Kwa hiyo kama Zelensky bado kuna funza anayewasha kwenye kichwa chake kwamba eti kipande alichojikatia Putin atakirudisha kwa makubaliano ya kalamu na karatasi, inabidi watu wamwambie ukweli kwamba ile ndio Urusi. Yaani inabidi Zelensky aondolewe zile akili zake za kuigiza, awekewe akili za kisiasa. Kwa sababu wakati Zelensky anaigiza, watu wanafanya kweli. Yeye kila kitu alichokuwa anaambiwa na Wamarekani anafanya. Kaambia Marekani ana dola, Marekani ataua uchumi wa Urusi. Yaani wala hajiongezi. Kwa hiyo mnaotaka kupata update za kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, hii vita haiwezi kuisha nje ya wanachokitaka Warusi. Wanachokitaka Warusi watakipata kwa gharama yoyote. Huku wanaelewana, huku wanapigana. Na habari mbaya kabisa, mpaka Trump mwenyewe amekiri Warusi hawataki kitu kinachoitwa ceasefire.
Did Russia agree, or did Putin agree to a ceasefire to allow a referendum to take place?
Not a ceasefire. And that's one of the points that we're working on right now. No, not a ceasefire. He feels that, look, they're fighting and to stop, and then if they have to start again, which is a possibility, he doesn't want to be in that position. I understand that position. The president feels strongly about that or something, but I think we're finding ways that we can get around that. But I understand President Putin from that standpoint. You have to understand the other side. And I'm on the side of peace. I'm on the side of stopping the war. So, but I think that's a problem that's going to get solved, yeah.
Warusi hawataki kusimamisha mapigano. Warusi wanataka maelewano ya kumaliza vita, kwamba shamba nililojikatia ni la kwangu, wewe kwenda nyumbani, niliko kuharibu mimi nitakujenga, rekebisha katiba yako, uende NATO, watoto wako lazima uwafundishe lugha yangu, dini yangu mimi ndio dini yako. Full stop. Wacha kusikiliza sikiliza mabwana zako wanachokuambia. Hawawezi kunifanya mimi jambo lolote. Hicho ndicho Putin anachomwambia Zelensky. Sasa Zelensky anafikiri kwamba ile Marekani ya 2000 ndio Marekani ya 2025. Ndio akili za kuigiza Zelensky. Zelensky hataki kuamini kwamba Ulaya wenyewe hawana maisha na maisha yao yanaendeshwa na Urusi. Marekani bado anafanya biashara na Urusi huku akimdanganya kwamba tutamwekea Urusi vikwazo. Vikwazo gani ambavyo Marekani anamwekea Urusi wakati bado Marekani ananunua uranium ya Urusi? Mpaka Putin mwenyewe alikiri akawaambia Wahindi, nyewe Wahindi, kama Trump anawaambia kwamba msinunue mafuta yangu, mbona Trump ananunua uranium yangu? Mtakuwa na akili kweli nyie? Ile lilikuwa ni tusi la machoni kabisa, wanatukana watu wa Ulaya na Marekani. Wazungu bado wana milango ya nyuma ya kununua gesi na mafuta ya Urusi. Hawana maisha bila Urusi. Hii dunia tumeumbwa tugawane riziki, tuishi kwa upendo. Sasa kuna binadamu wenye roho za kishetani wanaamini wanaweza kucontrol kila kitu. Kwa hiyo update alizopewa Zelensky na Trump, na Trump mwenyewe ameambiwa na Putin ni kwamba ajiandae, Ukraine itajengwa na Urusi. Urusi atatoa umeme. Yaani tafsiri yake kwamba Ukraine lazima ijengwe na Urusi, iwekwe misingi ya Kirusi. Watoto wa Kiukraine wafundishwe dini ya Urusi, watoto wa Ukraine wafundishwe lugha ya Urusi. Ndivyo wakubwa wanavyofanyaga mambo yao. Huo ndio ukubwa, kucontrol katiba ya mwenzako unavyotaka wewe. Hata katiba ya Mexico na katiba ya Canada, Marekani anaicontrol. Yaani kuna article kabisa kwa Mexico, Mexico haiwezi kuwa na rafiki na Urusi. Canada haiwezi kuwa na rafiki na Urusi. Alafu kuna wajinga wajinga nikisemaga hivyo hawaamini. Sasa mmebakwa hizo akili zenu na hizo historia zenu kwamba Nyerere alifeli. Kama Nyerere alifeli, basi Mandela ndo alifaulu. Watanzania, tujitahidi kutafuta ukweli wa sayari hii. Wacheni kubakwa akili zenu na historia za wazungu kwamba wao ndio waliogundua.
Ziwa Victoria na Mlima Kilimanjaro. Tuelimike, tusiwe wasomi.